Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Suratul Baqara aya 235. Wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati an-nisa'i au aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirra illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu 'uqdata an-nikahi hatta yablugha al-kitabu ajalahu wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Taondokea hapo inshallah, tutaunganisha kama kawaida aya 233 kwa 234. Walwalidatu yurdhana auladahunna, na mama wazazi waliopata watoto ndio walwalidat, yurdhana auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao haulaini, miaka miwili, kamilaini, iliyokuwa kwa ukamilifu miezi 24. Liman arada an yutimma ar-radha'a, kwa yule mwenye kutaka kukamilisha sheria ya kunyonyesha mtoto ni miaka miwili. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na juu ya wale waliozaliwa yule mtoto akina baba hawa, rizquhunna, wape chakula chao, wa kiswatuhunna, na mavazi yao, bilma'rufi, kwa vizuri. La tukallafu nafsun illa usaha, hailazimishwi nafsi illa kwa uwezo ulionayo ile nafsi. La tudhara walidatun biwaladiha, asidhuriwe mzazi aliyezaa, kwa maana mama huyo, asidhuriwe mama kwa mtoto wake akaachiwa majukumu yote yeye. Wala mauludi lahu biwaladihi, wala alozaliwa baba kwa mtoto wake asilazimishwe kuleta kitu alichokuwa hana uwezo nacho. Wa ala alwarithi mithlu dhalik, na kama hawa hawapo wale warithi ndio watomlea mtoto yule, nao wasilazimishwe upande huu wala upande huu. Dhalika, hayo, mithlu dhalika, fa in arada fisalan, basi pakitakiwa hawa wawili wakitaka kumkatisha ziwa, fisalan bimaana fitaman, wakitaka kumwachisha ziwa kabla hajafika hiyo miaka miwili, antaradhin minhuma wa tashawurin, hali ya kuwa ameridhiana baba na mama na kushauriana, fala junaha alaihima, si vibaya kwa wao kumwachisha kabla miaka miwili. Mama akilalamika na nitafuna siku hizi na bado miezi mitatu minne mitano, anamwachisha, si vibaya. Na tulisema sijaona kwamba pana fidia yoyote inatolewa kwa huyu mtoto kama kukamilishiwa miaka miwili. Mimi sijaona. Ila kawaida utaambiwa mchinjie, umnunulie mbuzi, umnunulie ng'ombe, umnunulie kidani, umnunulie hirini, hiari yako. Hii haikuwamo katika sheria kwa sababu mimi sijaiona. Ni kaida tu, madhali hakuweza kukamilika Miaka miwili basi tumfidie hii miaka miwili, hafidiwi. Mpe chakula cha kumnenepesha tu basi, fidia yake mlishe vizuri. Lakini kwa anunuliwe ng'ombe, anunuliwe mbuzi, akatiwe hirini, hii mimi sijaiona. Ila mnaweza mkamwachisha kabla haijafika miaka miwili. Ndio hapa wa in arada fa in arada fisalan an taradhin minhuma, basi wakitaka hawa mama na baba kumwachisha ziwa mtoto wao huyu, an taradhin minhuma, hali ya kuridhiana baina yao, watashaurin, na kushauriana, basi fala junaha alaihima, si vibaya. Wa in aradtum, na kipindi mkitaka nyinyi, an tastardhi'u auladakum, kuwanyonyeshezea mahala pengine watoto wenu kwa mama wengine, pia inawezekana hiyo. Na ilikuwa kawaida ya Waarabu, tumesema kwamba wanakuja hasa watu wa Taif walikuwa na kawaida hii, na watu walikuwa wakipendelea watoto wao kuwapeleka Taif kwa sababu kulikuwa na baridi kule kuliko Maka, na upepo mzuri na afya, hata ustaarabu ulikuwa huko kule. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa kidogo tu na mama yake Bibi Amina, kidogo tena akanyonyeshwa na mama Thuwaiba, baadaye akaja mama Halima na akanyonya kwake kwa miaka hiyo miwili akarejeshewa. Kisa kirefu cha kunyonya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile antastardhi'u auladakum, pindipo mkitaka kumnyonyeshezea mahala pengine mtoto wenu, si vibaya navyo. Fala junaha alaikum idha sallamtum, hakuna ubaya hilo kwenu nyinyi pindipo mtapeleka. Sallamtum, mtakapopeleka kwa yale malipo, ma ataitum bil ma'rufin, yale mtakayotoa kwa vizuri, mupatane mukabiliane, miaka mingapi? Miaka miwili atanyonyeshwa huyu kiasi gani, kwa mujibu wa nyinyi mtavyokubaliana, mupeleke. Lakini pia wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, usimpeleke mtoto wako akanyonyeshwa kesha huduma zake usipeleke wewe. Wattaqullah wa'lamu anna Allaha bima ta'malun, eleweni kwamba jueni kwa yale mnayoyafanya Mwenyezi Mungu basirun, anayaona. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaokufa wanaofishwa na malaika bila shaka. Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, sema Muhammad, mtafishwa na malaika walowakilishwa kukufisheni, wana kazi yao hiyo maalum ya kuwafisha watu. Ni aya hiyo, na wameruhusiwa na Allah afanye hivyo, ikifika muda wake mtu aondoke. Ndo hali halisi ilivyo. Kwa hivyo wale watakaokufa au watakaofishwa, minkum, katika nyinyi, wayadharuna azwajan, na wakawaacha wake, yatarabbasna bianfusihinna, watajizuia hao wanawake na kuolewa na mume mwingine. Ndo asli ya tafsiri iko hivyo, sio kujizuilia ndani tu, sahihi, asitembee, lakini haikukatazwa mtu kufanya miradi yake, akaweka maandazi pale na hali yuko katika eda, huko hakuna ubaya. Hapa yatarabasna bi anfusihin, wajizuilie nafsi zao na kuolewa na waume wengine. Arba'ata ashhurin wa ashara, hii ndiyo sheria, arba'ata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10, miezi 4 na siku 10. Hiyo ndiyo eda ya mutawaffa anha zawjuha, atakayefiwa yeye na mumewe. Ilikuwa itakuja huko mbele, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan li azwaji mataan ila alhaul. Ilikuwa mwaka mzima, lakini hii imefutwa ikabaki miezi 4 na siku 10. Tulisema sana hapa, zikiwa zimekutana eda mbili, eda ya kufiwa na eda ya kuachwa, lakini pia na mwanamke akiwa mjamzito. Tulisema sana jana kidogo, kaachwa ana ujauzito. Kuna aya inasema wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum faiddatuhunna thalathat ashhurin wallai lam yahidhna wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale wenye mimba eda yao ya kuachwa, hasa imekuja ya kuachwa, Ni kule kuzizaa mimba zao. Haitegemei muda hapa tena, ile thalathatu quru hakuna tena, ila atakaa mpaka atapojifungua. Hapa inategemea mimba ikiwa changa atakaa muda mrefu, naambiwa ikiwa pevu atakaa hata kama kaachwa leo, kesho kajifungua, eda yake ni kule kuzaa yule mtoto. Je, sasa zimekutana eda mbili, ingawa si mada hiyo, lakini tuliingiza hapa. Kaachwa ana mimba mwezi mmoja, tulisema jana hiyo. Basi mimba yake ile kuizaa kwake ndio eda ya kuachwa, lakini siku 5, 6, 7, 8 kafa yule alomwacha, na ndani ya talaka raj'i atafanya nini? Je, ikifika miezi 4 na siku 10 ndo kishamaliza eda kufiwa, aolewe? Aolewe na mimba ya watu? Hawezi akaolewa na mimba. Hapa atakaa eda ile iliyokuwa refu, ile iliyokuwa refu atabaki mpaka azae, hata kama miezi 4 na siku 10 imemaliza, itakuwa ndani ya eda, lakini hawezi akaolewa. Maana kumaliza eda ni kuolewa, ndo maana yake. Unapomaliza eda, sheria huyu mwanamke aolewe tena kwa yote, siku ya pili tu ile ataolewa. Sasa ishamaliza miezi 4 na siku 10, lakini hajajifungua. Huyu atakaa mpaka ajifungue. Na ndio hivyo hivyo tukasema, kazaa akaachwa leo, mume akafa, kazaa. Yametokea wakati mmoja hayo. Je, atakaa ipi? Kule kuzaa na ile ya eda ile ishamaliza ya kufiwa. Kauli ya wanazuoni wanasema atakaa ile eda refu, ile iliyokuwa refu. Eda ya kuachwa tayari ishamalizika kwa kuzaa, lakini refu ni miezi 4 na siku 10. Kauli iliyokuwa na watu wameifuata wanazuoni ni kukaa eda iliyokuwa refu. Refu ikiwa ya kufiwa ndo refu hiyo ya kufiwa, au refu ikiwa ya kuachwa baada ndio azae, hiyo ndo kauli iliyokuwa ya usalama zaidi, na mimi naifuata hiyo. Akae eda iliyokuwa refu ikiwa zitakuwa zimekuja eda mbili ya kuachwa na mwenye mimba takriban. Ipi akae? Akae eda refu hata miezi 4 na siku 10 ikimaliza itakuwa imekwisha, lakini kuna eda ya kuachwa mpaka azae. Lakini je, eda ya kuachwa pale pale kazaa? Kuna eda ya kufiwa akae miezi 4 na siku 10. Sasa itatafutwa ile eda refu, hiyo ndio ya kukaa. Allahu aalam. Tulipagusia hapo. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaofishwa miongoni mwenu, yadharuna azwajan, wakawaacha wake, yatarabbasna bi anfusihinna, watajizuilia wanawake hao na kuolewa na waume wengine. Ndio tafsiri sahihi hiyo. Arba'ata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10 hao wasiolewe. Fa idha balaghna ajalahunna, basi ikimaliza muda wao wa eda, fala junaha alaikum, si vibaya nyinyi, fima faalna fi anfusihinna, kwa yale mliyofanya katika nafsi zao, kuwatunza hawa na kuweza kuonesha kwamba pana mtu ataweza kuja kuposaposa hivi, si vibaya hilo mlolifanya. Bil ma'rufin, kwa vizuri. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna khabir, kwa mnoyafanya ana habari nayo. Tunaingia wala junaha alaikum, hakuna ubaya nyinyi wanaume, sio waume hapa, nyie wanaume, kwa huyu mfiwa anaokaa eda ya miezi 4 na siku 10, fima aradhtum bihi min khitbati nisa, kwa kile mtakachokioneshea au mtakachojitokezea. Aradhtum bihi, nasema inshallah atakuja mtu wa kheri, mwanamke yule mzuri mzuri tabia, anapendeza, si matata. Kwa hivyo inshallah atapata mume aliyekuwa. Unasema maneno kama hayo, atakuja mume aliyokuwa na kheri kama alivyokuwa yeye mtu wa kheri. Si vibaya hilo kujionesha kwamba wewe una nia au kushamsikia mtu ana nia ya kutaka kwenda kumuoa, lakini si ndani ya maneno ya pito wakati uko kwenye eda. Lile mtakalolionesha tu kificho ficho, mimi naweza kusema hivyo, Hamna dhambi kwa hivyo. Ndo wala junaha alaikum, hakuna ubaya juu yenu, fima aradtum bihi, kwa kile mtakachokijioneshea kwayo, min khitbati nisa, katika kuwaposa hao wanawake, au aknantum, au mkaficha, fi anfusikum, ndani ya nafsi zenu, ikawa una nia mwanamke kafiwa na mumewe, basi inshallah akimaliza eda, basi inshallah mimi nataka kwenda kumwomba Mungu, ukamhadithia japo kaka yake kidogo hivi ikawa, lakini sio utapakaze tena, yule taona muoa tu mie, mwache hapa atoke kwenye eda. Hii kujionesha ndani ya ile familia kwamba pana mtu wa kheri anaweza akaja, hakuna ubaya kufanya hivyo wakati yumo katika eda. Au aknantum, au mkaficha, fi anfusikum, ndani ya nafsi zenu. Alima Allahu, ameshajua Mwenyezi Mungu, amejua annakum, kwamba nyinyi satadhkurunahunna, mtawataja hao wanawake kwa kwenda kuwaoa. Yule mwanamke wana mzuri mzuri kitabia, alhamdulillah, alipata mume mwenzetu kishatangulia. Kwa hivyo jamani, mimi natarajia nitakwenda. Unapeleka habari ndogo ndogo katika familia. Walakin la tuwaiduhunna sirran, hicho kipangamizi, lakini musikae mkawaahidi wenyewe kwa siri. Yuko katika eda, unakwenda pale mnakaa kutoka magharibi mpaka isha, upo tu yeye, mnazungumza, mnapanga ndoa. Hilo Allah anasema wala tuwaiduhunna sirran, onesha ishara, musipange ndoa kabla haijafika wakati wake, wala msiwaahidi kwamba mimi nitakuja kukuoa. Hiyo pia Mwenyezi Mungu kakataza. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, ila mtakaposema maneno mazuri ndo kama hayo, inshallah atakuja mtu wa kheri, atakuja na atapiga hodi hapa, hatotabika huyu mwanamke kwa sababu mwanamke wa kheri, kwa hivyo atapata mtu wa kheri. Kumbe ndo wewe unajifanya mtu wa kheri, unataka kwenda kuposa pale. Si vibaya kuoneshea hivyo, lakini wala tuaiduhunna sirran walakin la tuaiduhunna sirran, msiwaahidi mkakaa pembeni mnapanga ndoa wakati bado eda haijafika, ndo ikaja illa an taqulu qawlan ma'rufa, illa museme maneno mazuri, lakini wala ta'zimu uqdatan nikahi, mawalii pia wanaingia katika hapa, wala msiazimie fundo la ndoa, kufungishana ndoa, hatta yablugha alkitabu ajalahu, mpaka kitabu cha Allah kimalizike muda wake. Na kitabu cha Allah ni hii, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Hii ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu, mpaka eda yake imalize. Wala ta'zimu, wala msiazimie au msidhamirie au msifunge uqdatan nikahi, fundo la ndoa, mnaozeshana, nimekuozesha hali mtu yuko katika eda, hatta mpaka yablugha alkitabu ajalahu, mpaka maandishi yafike muda wake. Maandishi hapa ni eda, yakifika muda wake, hata kama siku ya pili ozeshe. Waalamu, unajueni, anna Allaha ya'lamu, kwamba Mwenyezi Mungu anajua ma fi anfusikum, ndani ya nafsi zenu. Kwa hivyo msichupe mipaka mkaja mkakiuka alivyoeka Mwenyezi Mungu. Utamuoa huyu baada ya miezi 4 na siku 10. Peleka taarifa za siri siri, ikishamaliza peleka posa. Baada ya mwezi mmoja utamuoa. Si vibaya kufanya hivyo, lakini wala ta'zimu uqdatan nikahi wala tuaiduhunna walakin la tuaiduhunna sirran. Hilo ni la kuzingatiwa sana. Musikae wanawake waliokuwa wanaeda mukenda mkapanga eda mkapanga ndoa kabla hajamaliza. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, illa museme maneno mazuri, pata kuja mtu inshallah mwenye baraka, inshallah hatopata tabu mwanamke, inshallah hata kama wana watoto huyo mtu ataweza kuwatunza. Unaleta maneno matamu, lakini yao ya kweli hayo, eh? Sio unaleta maneno matamu kwa kutaka uoe. Umeruhusiwa kufanya hivyo kama pana kheri na yule mwanamke.
Lakini wala tuazimu uqdatan nikahi, wanaambiwa mpaka mawalii hapa, wala msidhamirie kufunga fundo la ndoa, nyambiwa nyinyi waoaji na walii pia sijakafanya hivyo, hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka kifike kitabu muda wake. Waalamu, najueni, anna Allaha ya'lamu, kwamba Mwenyezi Mungu anayajua ma fi anfusikum, yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu anayajua. Fahdharuhu, basi hadharini kuchupa mipaka yake. Waalamu, najueni tena, anna Allaha ghafurun halim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye upole kwa waja wake. Si vibaya, hii ndio inakuja wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbati nisa au aknantum, kupeleka zawadi, lakini sio ndo mahari hayo eh? Kusaidia chakula na nini si vibaya, lakini iwe kwa nia njema, iwe kwa nia njema, si vibaya. Imekuja wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbati nisa au aknantum fi anfusikum, na huku nyuma imekuja wala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, waweza kwenda kuwasaidia maisha pale kwa nia safi, lakini sio kwa nia mbaya. Si vibaya, si vibaya ukapeleka hii, apelekewe zawadi kizuka, lakini isiwe ndo mtego huo. Umefanya hivyo kama kusaidia maisha yawe rahisi kwake, hakuna tatizo, ila tu msipange ndoa kwa siri na msipange fundo la ndoa mpaka imalize ile eda, tunapeleka posa. Alikuwa akisaidia huyo, basi tumpokee, itakuwa ndio sababu ya kupokewa, lakini ukae naye vizuri kama ulivyoahidi kule kwao. Kwa hivyo si vibaya kufanya hivyo. La junaha alaikum, hakuna ubaya juu yenu, hakuna ubaya juu yenu, in talaqtumun nisa, ikiwa mtawaacha wake, mala tamasuhunna, ambao hamjakaa nao kindoa, hamjakaa nao kindoa, kwa maana hamjaingia ndani, tunasema kwa Kiswahili hivyo. Umekamata mkono tu, nimekuoza, nimekuozesha na mashahidi wapo, mkeo yule, ukifa atarithi na akifa yeye atarithi, hata kama patakuwa hapakuweza kuingiwa ndani kwa kufa, lakini eda atakaa mwanamke na atarithi. Ama kwa kuachwa itakuja katika surati Al-Ahzab. Ikija katika surati Al-Ahzab imetuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nakahtumul mu'minat, mtakapowaoa wanawake Waislamu, thumma talaqtumuhun, kisha mkawaacha, min qabli an tamassuhun, kabla hamjawagusa, kwa maana hamjakaa nao kwa ndoa wanawake hawa, fama alaikum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, hamna eda mtakayohesabiwa, mtahesabu kwao wao, kwa maana huyu anakuwa hakai eda pale pale. Umeoa umeghairi kwa sababu unazo mwenyewe, na ikajulikana kwamba bado hujakaa naye katika hali ya siri, hali ya ndoa, huyo atakuwa hana eda, hana eda ya kuachwa eh? Tufahamiane hapa, eda ya kufa. Hata watu wengi hutuuliza sehemu hii, hii eda huyu alioa lakini anaambiwa hana eda. Hana eda vipi? Kwa kuachwa, madhala ya kuingia ndani. Lakini akija akifa atarithi na atakaa eda. Kwa hivyo eda ya kufiwa, hata mwanamke bado hujakaa naye kindoa, umeoa, Mungu apishe mbali, ndio ukishachukua mkewe, kufika njiani gari imepata hasara, mume kafa mathalan, mume kafa, ndo anakuja zao kwao wao, mfano eh? Au mke pia kafa mathalan, mmoja katika hawa atarithi alo hai. Kama kafa mwanamme, mwanamke tutamweka eda kwa alikuwa harusi sasa hivi, sasa hivi alikuwa harusi na sasa hivi anaanza eda ya mumewe. Ama kwa kuachwa, hapa ndio hana eda. Aya hii inafanya kazi. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, enyi mlioamini mkiwaoa wanawake Waislamu, thumma talaqtumuhun, kisha mkawaacha, Min qabli an tamassuhun, kabla hamjawagusa. Hapa ndiyo falaisa alaikum, haikuwa falaisa, fama alaikum, fama alaikum, fama lakum, sio fama alaikum. Min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna, hamna nyinyi kwa wanawake hawa, min iddatin ta'tadunaha, fama lakum, hamna nyinyi alaihinna, juu ya wanawake hawa, min iddatin ta'tadunaha, eda ambayo mtaweza kuhisabia kwao. Wasarihuhunna sarahan jamila, na mnapoachana mwachane bila ugomvi, kwa vizuri kabisa. Sasa hapa tutakuja, bado umemwoa na hujakaa naye kwa ndoa ukamuacha, aya hii itafanya kazi, hana eda. Lakini je, hakuna la kufanya hapa? Ndo aya za leo hizi. Wa in talaktumuhun, na kama la junaha alaikum, hapo zaidi, la junaha alaikum, si vibaya kwenu, in talaktumun nisaa, kama mtawaacha wanawake, mala tamassuhun, kabla hamjawagusa, hamjakaa nao kindoa, hamjaingia ndani kwa Kiswahili, au tafridhu lahunna faridha, au mukaekewa mahari maalumu. Inawezekana hiyo, imekuja kwa uwezo wako mletee sadaka yake, lakini sasa hivi mahari lazima yakatwe, eh? Imekuja hasa kwamba waatu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake sadaka yao kiponza moyo chao. Lakini inaweza kuwa hakikukatwa mahari, unaweza shana mjomba na shangazi na nani, basi atakachoweza kuleta mahari yake, lakini na thamani, eh? Yale mahari aghlabu yawe na thamani, yakiwa na thamani ndio yamekabilika, isiwe kina japo pesa mbili na alete tu, pesa mbili mahari, yawe na thamani kidogo. Utaleta kwa mujibu wa uwezo wao, wa uwezo wako, utatizama hali halisi ilivyo, ndio kushapata we hiyo urahisi. Mjomba, basi tizama nafasi yako, lete mahari. Utatizama mahari sasa hivi kuanzia 500,000, kuanzia umo 500,000, 600,000. Nimeshaambiwa nilete chochote, basi angalau 300,000. Hajakatwa, lakini nifahamuni vizuri, angalau mimi nimeambiwa hajakatwa mahari, basi mpeleke chochote. Basi huyu ukaja ukamwacha. Hapa anasema Mwenyezi Mungu, wa in talaktumuhunna min qabli an tamassuhunna, ikiwa la junaha alaikum in talaktumun nisaa ma lam tamassuhunna, ya juu yake hakuna ubaya kwenu mkiwaacha wanawake la ambao hamjakaa nao kwa ndoa, au tafridhuhunna faridha, au mkakata kwao wao mahari, basi wamattiuhunna, usiondoke mtupu mtupu, ile kwenda kutania kesho ukaacha, basi wapeni starehe zao. Alal musi'i qadaruhu, kwa mwenye uwezo tajiri atoe kwa kadiri ya utajiri wake. Wa alal muqtiri qadaruhu, ingawa haitokei, lakini inaweza ikaja ikatokea. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaiwekea hukumu. Sema hiyo haijawahi kutokea mahali, sawa, lakini hukumu ipo pindi ikitokea, msimkapata tabu. La junaha alaikum, hakuna ubaya kwenu, in talaktumun nisaa, mkiwaacha wake, ma lam tamassuhunna, bado hamjakaa nao kwa ndoa. Imekuja katika sura Al-Ahzab tushaisoma. Au tafridhu lahunna faridha, au mkakata kwa wao faradhi yao kwa mahari yao, basi usiondoke mtupu. Alal musi'i qadaruhu, kwa yule mwenye uwezo atoe kwa kadiri. Wamatiuhunna, kwanza wape starehe zao, wape mataan, kitoka nyumba chao. Hicho ndo kitoka nyumba, sio kitoka nyumba kwa kuongeza mke, eh? Kitoka nyumba unapomwacha. Na hata Mtume kaambia, enyi wake wa Mtume, kama mnataka mapambo ya kilimwengu, basi mimi sina, njoni nikupeni kitoka nyumba. Tutaikuta katika sura Al-Ahzab. Kitoka nyumba kinatolewa kwa mwanamke uliomwacha. Jamani, tukiwaacha wanawake tuwape cha kuanzia maisha. Nani anafanya hivyo? Lakini ushamwacha basi na 300,000 hizi bidomi ndogo utapata kuanza maisha, eh? Ile ndio kitoka nyumba.
Hauna kitoka nyumba kushaoa mke wa pili ndo unakera umpe kitoka nyumba. Ukimpa khiari yako kwa kumtuliza tu, lakini hakuna kitoka nyumba baada ya kuoa mke wa pili. Kuna kitoka nyumba baada ya kumuoa, lakini hatufai. Umemwacha, mpe nini cha kuweza kule anakokwenda apate kiamu. Wangu muda ushamaliza, na hii ndio hali ya watu kutengana. Kwa hivyo na 600,000 hizi kaanzie maisha, hapo ndo umemwacha kwa vizuri. Au farriquhunna bima'rufin, amsikuhunna bima'rufin, au farriquhunna bima'rufin, au sarrihuhunna bima'rufin, kaa naye kwa wema au muache vile vile kwa vizuri, ikiwamo hicho kitoka nyumba. Sasa na hapa Allah anasema au tafridhu lahunna faridha, au hamjakata mahari, wamatti'uhunna, wapeni starehe yao, yani muwape kwa kadiri ya kitu ambacho wataweza kupata starehe. Alal musi'i qadaruhu, kwa mwenye uwezo kwa kadiri ya uwezo wake. Wa alal muqtiri qadaruhu, na yule aliyekuwa maisha yake mepesi kidogo, ndo almuqtiri, dhiqu nafs, mambo yake kidogo, dhiqu rizqi, riziki zake nyongefu, basi na yeye pia wa alal muqtiri qadaruhu, na yule aliyokuwa dhaifu ya riziki zake pale aache chochote. Anasema hivyo Allah. Hapo itakuwa umefanya haki kwa mwanamke yule. Mataan bil ma'ruf, apewe kistarehe hichi kwa vizuri. Haqqan ala almuhsinin, hii ni haki kwa wale watendao mema, kwa maana Waislamu. Lakini ya pili, wa in talaqtumuhunna, na kama mtawaacha hao, mkiwaacha, min qabli an tamassuhun, kabla hamjawagusa, waqad faradtum lahunna faridha, na mmeshakata mahari ya kiasi gani? Mahari ya siku hizi kitanda, godoro. Je, kitanda tuikate nusu na godoro tulikate nusu? Kwa sababu ana fanisfu ma faradtum, ni nusu ya kile mlichofardhisha. Sasa itabidi kitanda tupikipige thamani, na godoro tuipige thamani, na dressing table tuipige thamani. Mmeshatia fardhi na umemwacha, basi fanisfu ma faradhtum, nusu ya kile ulichokuwa umefardhishwa kwake ukiweke pale, nusu utachukua mwenyewe. Ukiacha chote hakuna tatizo, chote ukiacha hakuna tatizo. Lakini anasema wa in talaqtumuhunna, na kama mtawaacha hao wake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawagusa, waqad faradhtum lahunna faridha, na mmeshafardhisha kwa wao mahari. Faridha hapa ni mahari. Fanisfu ma faradhtum, ni nusu ya yale mahari mliofardhisha. Kama kitanda kipigwe thamani, sio mkichane. Amesema fanisfu ma faradhtum, kwa hivyo lete msumeno tukate nusu huku na godoro lake nusu, itakuwa hamna akili wakati huo. Itakuwa hamna akili, mnakata kitanda. Ndio mahari ya siku hizi. Pigeni thamani ya kitanda, pigeni thamani ya dressing, pigeni thamani ya godoro, nusu yake muweke pale na nusu wachukue mwenyewe. Madhali hamjaingiliana huyo mwanamke na umemwacha na kushakamata mkono, ingawa haitokezei, lakini hukumu Allah kaiweka, pindipo ikitokezea msipate tabu. Fanisfu ma faradtum, ni nusu ya mlichofardhisha, illa an yaafuna, illa watakaposamehe hao wanawake. Basi tena kasamehe kwa hamaki au kwa hiari, basi na mahari yake pia nishamsamehe. Au yaafua alladhi biyadihi uqdatun nikah, au kusamehe yule ambaye ndani ya mkono wake au sheria imempa uqdatun nikah. Hapo wengine wamefasiri mawali ndio mwenye uqdatun nikah, au asamehe walii wa yule mtoto.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.